Leo mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikuulize, kwa nini wewe unajiona bora kuliko wengine? Unapojiona wewe ni bora kuliko wengine, Mungu anakuona wewe si bora hata kidogo. Watu wengi hawajui, lakini unapojikweza unashushwa na unapojidhili unapandishwa. Lakini pia kwenye maisha hapa duniani, kila mwanadamu ana wakati wake, ana baraka zake na ana majira yake. Watu waliofanikiwa mwanzo unaweza ushangae baadaye wanakuja wanapitwa, au watu ambao walikuwa hawajafanikiwa wanakuja kufanikiwa. Wewe kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unapowaona watu waliofanikiwa wamekutangulia unakuwa na mashaka na hofu? Nataka nikupe neno hili ili libadilishe fikra yako. Ukisoma Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, Mungu mwenyewe anasema hivi kwamba nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Na mimi leo nataka nikwambie, leo wakati na bahati vitakupata kirahisi. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ni wakati wako na bahati yako ya kufanikiwa, wakati wako na nafasi yako ya kupata cheo, ni wakati wako na nafasi yako ya kupata mtoto. Mateso uliopitia yote yameshaisha, kwa sababu Mungu ameshasema kwamba si kila washindao mchezo ni wale wenye mbio, wala si wale washindao vitani kwamba ni wale hodari, wala si wale wapatao chakula ni wale wenye hekima, wala si watu wapatao mali na utajiri ni wenye ufahamu. Hapana, unaweza usiwe umeenda shule lakini uwe tajiri. Leo nataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo, bila kujali umeenda shule au hujaenda shule, utazidiwa na mali kirahisi. Bila kujali wewe ni hodari au ni mnyonge, nakupa uhakika utashinda vita. Nataka nikupe uhakika, bila kujali wewe ni mtu wa aina gani, ni wa jinsia gani, wa kabila gani, nataka nikupe uhakika kuanzia dakika hii mambo yako yanaanza kubadilika. Unachotakiwa ni kuamini neno, kulishika neno, kwanza kuliishi. Neno ndo lina majibu ya maisha yako, ndo mtabiri namba moja wa maisha yako. Watu wengi tunazunguka ili tutabiriwe, lakini tunaacha utabiri namba moja ambalo ni neno la Mungu. Neno la Mungu limekuja kama taarifa ya Mungu juu ya maisha yako, kama sheria na mwongozo wa kimungu juu ya maisha yako, kama lifestyle yako, kama maisha yako ya hapa duniani. Kwa ukiona umejitenga na neno, umejitenga na utukufu wa Mungu. Ukijiona umejitenga na neno, umejitenga na baraka za Mungu. Leo natamka kwa ajili yako kwamba bila kujali ni mtu wa aina gani, Mungu atakufanikisha, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakupa ushindi. Sasa hivi ni wakati wako na bahati yako ya kustawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Hutoteseka tena wala hutokuwa maskini tena. Maisha yako kuanzia leo Mungu ameshakuona, atakufanikisha kuliko kawaida, atakustawisha kuliko kawaida. Na njia zako naona sasa hivi zikifunguliwa, naona mapito yako yakitengenezwa, naona hatima ya maisha yako ikiandaliwa, naona kile kitu ambacho ulikuwa unahangaika kukipata, Mungu ameshafungua milango kwa ajili yako. Kuanzia leo hautoteseka tena hata siku moja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.